Okay, pointi 64, magoli 53, michezo 24. Dar es Salaam Young Africans mabingwa watetezi hao wanazidi kupepea hii leo. Dakika 34 Pacome Zouzoua anawapa ushindi wa goli 1-0 ambao wanawafanya waendelee kusalia kileleni. Young Africans anautaka ubingwa kweli kweli, ila kumbuka next game ni ligi ya mabingwa nchini Tanzania. Napenda kusema hivyo kutokana na aina ya game ambayo Azam anampa Young Africans. Niko na my brother Zuberi Mkalaboko, lakini kabla ya kwenda kumruhusu yeye kuzungumza, lazima nikupe maelezo kidogo. Nani ambaye anatupa kiburi sisi ya kuzungumza kama hivi? Ni Bat Quality, wauzaji na wasambazaji wa mabati bora kwa sasa nchini Tanzania. Wana kila aina ya mabati ambayo wewe unawahitaji. Kwa sasa sisi tukitoka tukaenda kupumzika, basi tunalala tukiwa raha mstarehe, kwa sababu tumewekeza na Bat Quality. Tuna enjoy hata mvua ikinyesha, tunakuwa na amani kabisa. Kama unahitaji aina hiyo ya mabati, basi watembelee Bat Quality ujipatie aina hiyo ya mabati, ili na ukiwa unaenda kupumzika uwe na amani kabisa, lakini pia kwa kizazi chako kijacho, kwa sababu hatuishi leo, tunaishi kesho pia. My brother Zuberi Mkalaboko, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Mambo yako poa.
Karibu tena ndani ya Data Sports.
Asante sana.
Bana, tulikuwa tunauangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC, nikawa nakwambia huenda mimi ningelikuwa katika nafasi ya kumchagua man of the match ningempa golikipa golikipa wa timu ya Coastal, ukaniambia hapana, atapewa Pacome Zouzoua. Pacome amekuwa na rate kubwa sana kwa sasa hivi, kiwango chake kimeonekana kuwa bora sana tofauti na namna ambavyo msimu uliweza kuanza. Kwa upande wako, pengine kiwango cha Pacome recent games ambazo amekuwa akicheza Pacome, una rate vipi?
Pacome ni spirit kwa mtu mwenye kipara ambaye ukishanyoa tu kipaka unaona inachonyota, inaleta kitu tofauti.
Sawa. Sawa.
Ni kwamba mchezaji ambaye anahusika kwenye ubunifu wa mashambulizi ya timu, anahusika kwenye ubunifu wa kutengeneza nafasi za timu, anahusika kwenye ubunifu wa kupanga mipango ya timu, anahusika kwenye ubunifu wa kutuliza timu, anahusika kwenye ubunifu wa kuwa mbunifu kwenye timu.
Okay. Sawa.
Ni mchezaji ambaye tumesema spirit kwa mtu mwenye kipara. Sasa kwa nini unamuona Pacome? Ukitazama kwenye mechi ni mchezaji ambaye utaona anazipambania nafasi kuzitengeneza, lakini kuna wakati unaona anakaa kwenye nafasi zilizotengenezwa, lakini wakati mwingine unamuona anatumia nafasi zilizotengenezwa.
Sawa.
Tafsiri yake ana ile creative spark ya game, ana ule ubunifu kwenye mchezo, anafanya timu ipate ubunifu wa timu. Sasa mchezaji wa kariba hii ni rahisi kumuona anafanya matukio mazuri mno kuliko kumuona anafanya mabaya, kwa sababu muda wote anaonekana kwenye mipango sahihi ya timu kucheza.
Okay.
Kama anajilinda tunaona anakuja chini na track back, akiwa anaenda juu anashambulia maeneo ambayo watu wengine huoni kama wanafika. Kwa nini?
Sawa.
Kinachomsaidia ni kasi yake, ubunifu unaenda sambamba na ufundi. Unajua kuna ubunifu na ufundi, vitu viwili tofauti. Yeye ana ufundi ambao ndani umejaa ubunifu, na ndio maana unaona kuna wakati anakimbilia ndani, akimbilia nje, anaweza kusababisha matukio mazuri kuisaidia timu kucheza.
Sawa.
Sasa huyu mchezaji ndio anayefanya timu hii tumtazame kama ni spirit kwa mtu mwenye kipara. Yaani ukishanyoa tu lazima itakuchonyota, na hafanyi kwa bahati mbaya, anafanya kama sehemu ya mkakati wa Yanga kushambulia unatoka kwake Pacome.
Okay.
Sasa tulitazama mechi ya Tabora, alijaribu kufanya matukio kama haya tuliyotazama leo. Tumetazama mechi ya leo, mechi ambayo nilikwambia wazi kwamba namna walivyocheza Coastal Union walikuwa ni nyuki kwenye mzinga wao, hawataki kuacha nafasi, na wanapopata muda wa kutengeneza mashambulizi wanatengeneza.
Sawa.
Yanga wanaingia kwenye pressure kutafuta mechi, kutafuta mpira na wacheze. Sasa mtu kama Pacome ndio aliyetumika muda mwingi kutumia nguvu ku disorganize defense ya Coast.
Okay.
Muda mwingi anajaribu kutafuta zile passing gaping holes ambazo Coastal Union waliziba, kwa sababu Coast leo wali control space. Unajua football kuna mtu anatafuta nafasi, kuna mtu anazidhibiti nafasi.
Yes.
Coast walijaribu control space, Yanga wasipate mianya ya kushambulia. Lawi ukimtazama walinzi wake kina Lawi, kila Kikoti, wote wakiwa hawana mpira wako kwenye eneo lao dogo, na sio wapo tu, wapo kujaribu kufanya mawasiliano, kila mmoja anashirikiana na huwezi kujua wote wanazijaribu control space, lakini Pacome alikuwa sasa anazitafuta hizo space.
Okay.
Na Young Africans, Pacome, Maxi ndio wazuri wa kutafuta space, lakini Pacome zaidi kwa sababu kinachomlinda yeye ni kasi yake na nguvu zaidi ambao anakuwa anatumia kutafuta hizo space.
Sawa.
Kwa hiyo mchezaji ndio namtaja katika daraja hiyo kwamba hii ni spirit kwa mtu mwenye kipara, lazima utampata ubora wake na unaona matukio yake. Hachoshi wachezaji wa kariba hii, yaani hachoshi, analeta kitu tofauti, ndicho ambacho anakionyesha Pacome Zouzoua.
Okay, my brother Zuberi Mkalaboko akitupa tathmini fupi kuhusiana na uwezo wa Pacome Zouzoua, na leo ameweza kutamkwa au kutajwa kama man of the match kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Nikukumbushe tu ya kuwa hata mchezo wa hatua za awali, nikiwa na maana ule mchezo wa mzunguko wa kwanza Young Africans dhidi ya Coastal Union, mchezo huo uliisha kwa goli 1-0. Jean Othos Baleke ndio aliwafungia Young Africans goli hilo moja, na leo pia Pacome Zouzoua akafunga goli 1-0 lililodumu mpaka dakika za 90. Pengine Zuberi, kwa kumtazama Pacome, Kwa hizi recent game ambazo wameweza kucheza, pengine wa mashabiki wa Coast Young Africans hawajamisi kabisa Stephane Aziz Ki, hata uwepo wake haujakumbukwa au lile tunasema lile gap halijaonekana kwamba hii mechi imechezwa lakini Stephane Aziz Ki hayupo, kwa maana ya kwamba Pacome ameziba hiyo mianya yote.
Hapana, iko tofauti ya ubora wa Aziz na ubora wa Pacome.
Okay.
Ipo tofauti, japo mechi wanashinda. Hata hii mechi ya leo hizi nafasi kuonekana ngumu pia ni kumkosa mtu kama Aziz.
Sawa.
Unajua mchezaji ambaye anatafsirika ni muhimu kwenye matukio fulani, hata wapinzani mpango wao kujilinda unaangalia na ubora huo mchezaji kwenye matukio.
Okay.
Pacome ni mtu ambaye anatembea maeneo makubwa. Azizi hatembei maeneo makubwa, lakini madhara yake mipira inayokuja kwake haijawahi kuwa salama kwenu, kwa maana mzuri kukokota kuingia kwenye sanduku na mzuri kupiga mbali. Sasa mechi kama hizi ambazo tunaona Azizi hajawa kwenye ubora wake, tayari ndio mapungufu tunaona Yanga. Kwa mfano creativity nyingine ya mashambulizi ya Yanga leo Azizi anaiathiri. Sababu Azizi yale maeneo ambayo ulikuwa unaona mipira akina Dube wanagongana, Azizi ile anapiga. Ukiona maeneo ambayo mpira akina Dube wanakokota wamenaswa, Azizi yale maeneo ambayo anapiga. Sasa hiki ndio kitu ambacho kimefanya safu ya ushambuliaji ya Yanga imekosa creative kidogo, kwa sababu inamkosa mtu kama Azizi. Na ndio maana unaona uwepo wake yeye unapopata mtu kama Pacome, unapompata mtu kama Maxi, Azizi yale maeneo anayocheza ndio anawapata bualizi.
Lakini pia tunamzungumza Young Africans kama bingwa mtetezi. Anawahitaji wachezaji kama Pacome Zouzoua kuwa na utimamu hali ya juu sana katika kila mchezo ili wao waweze kupata matokeo. Na ukiangalia next game wanaenda kucheza dhidi ya Azam FC. Nini ambacho umeona kwa Pacome Zouzoua kinapaswa hasa kuimarika zaidi, hasa wakati ambapo anakuwa na mpira?
Ni kumfanya flow tu, timu imtengenezee flow nzuri. Kusema anapokuwa na mpira Pacome ana shida gani? Ni flow tu iwepo ya kwake, kwa sababu flow inatengenezwa na wenzake kwenye game. Wasimfanye azunguke sana, akimbie eneo dogo kwenda kufanya matukio yake. Lakini kama mechi ya leo, kwa sababu Coast walibana sana uwanja, Pacome kazunguka eneo kubwa.
Okay.
Sasa wakati mwingine ni kumsaidia kubana uwanja atikimbie eneo dogo, kwa sababu ni mzuri kuchanja mbuga akiwa anaacha watu. Sasa mkimfanya anatoka mbali, maana yake mnafanya watu wawe huru kujua anatokea wapi. Kwa hiyo Young Africans leo Pacome katoka mbali, kwa sababu kwenye half space mtu alikuwa anampunguzia idadi ya watu na kumpa wepesi wa kupenya ni Aziz Ki ambaye hayupo kwenye mechi.
Okay.
Sababu Aziz huwezi kumwacha, Aziz ni mchezaji hatari. Ni bomu linalipuka muda wote.
Muda wote of course.
Sasa watu wanajaribu kudili nao muda wote kudisconnect. Sasa mtu ambaye leo alikuwa anataka kuwa disconnected hakuwepo. Kwa Pacome alikuwa anatumia muda mwingi sana kutokea mbali. Sasa ubora wa Pacome huo unaongezeka zaidi anapokuwepo Aziz.
Okay.
Kwa sababu Azizi anampunguzia idadi ya watu wanaomfuatafuata. Lakini leo ilikuwa rahisi watu wanamtrack, akiona ameondoka wanamsubiri aje. Lakini angekuwa Azizi pale shida ingekuwa kubwa. Huku una Max, huku una Azizi, huku una Pacome, utamfuata nani? Mtu kama Mzize ukizuia tu mpira unaopigwa mbele yake, ubora wake mkubwa huoni. Kwa Mzize ni mchezaji wa kuzuia mipira isije kwake. Yeye sio mtu ambaye anaweza katoka na mpira akaja kwenye matukio akalazimisha awekewe aondoke, alazimisha. Kwa hiyo unakuta yeye maneno yake anayokimbia ni yale makubwa. Hawezi kukimbia yale maeneo madogo ndani. Sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu maeneo magumu kucheza ni kwenye zile disjointed sides.
Okay.
Maeneo ambayo hayaonekani uyafungue yaonekane. Watu wamejaa wengi, wewe utafute movement upite. Upite wewe ama upitishe mpira. Sasa haya ndio maeneo ambayo yanahitajika katika mpira wa kisasa. Na modern football ukiwa hamna mpira wote behind the ball, wako nyuma ya mpira.
Okay.
Sasa unatakiwa watu wapite kwenye disjointed side, kitu ambacho kwa Young Africans wanufaika, akiwepo Azizi, akiwepo Pacome, akiwepo na Max. Sasa anapokosekana mmoja kati ya hao, ile nguvu ya zile disjointed side inapungua kwa sababu wale wawili wanakuwa wanatokea mbali. Ndio kitu ambacho kimeonekana.
Bwana, nafikiri kwa wewe ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umepata taarifa, sio kupata taarifa, umepata tathmini, sio kupata tathmini, umejifunza pia kuhusu mpira wa miguu. Basi yachukue haya ndio kawafundisha na wengine waambie waje Data Sports, kwa sababu hapa ndiko ambako unapata uchambuzi yakinifu kabisa. Jina langu ni Florence Renatus, ulikuwa nami pamoja na Zuberi Mkalaboko ambaye amekupa tathmini kuhusiana na uwezo wa Pacome Zouzoua ambaye leo ametajwa kama man of the match katika mchezo ambao umetamatika Young Africans akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union kutokea kule mkoani Tanga. Naomba nikutakie wakati mwema, lakini pia na majukumu mema. Karibu tena ndani ya Data Sports.